Hii ni Watetezi TV, mtazamaji karibu sana, na hapa katika line tuko pamoja na wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi ambaye siku ya jana aliitwa katika ofisi ya upelelezi katika mkoa wa Mbeya. Alifika na kufanya mahojiano. Sasa nini ambacho kilijiri? Tumsikie huyu hapa.
Walinipa wito wa simu na maandishi na nilifika pale kama walivyonitaka na wakanihoji,
Ndio. Ndio.
wakituhumu kufanya makosa ya uchochezi kwa mtandao na kusema uongo dhidi ya Waziri Mkuu Bwana Majaliwa
Ndio. Ndio.
pamoja na Waziri Mbarawa.
Uongo huo ni upi ambao wao waliusema?
Kwa sababu tulisema kwamba wanapotosha.
Sawa sawa.
Bunge limepitisha mkataba na sio mazungumzo kama wanavyojaribu kuonyesha, na kueleza kwamba vile vile kwamba hii tabia ya kuambia wananchi walete maoni bila kuweka utaratibu walete maoni kwa vigezo gani ni upotoshaji, kwa sababu sheria zinaongoza kwenye mazingira kama haya nini kifanyike.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulisema kwamba hoja yetu ilijikita huko.
Aha, na hii ni kutokana na hii press ambayo imefanyika juzi.
Hapana, ni press ya kabla.
Aha. Ndio, na sasa nini kikafuata baada ya hapo, baada ya hayo mahojiano?
Mahojiano nilimaliza, lakini baadaye nikaendelea kuzuiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa muda mrefu zaidi, about masaa 5 zaidi kuwa kwenye eneo la tukio.
Ndio. Na kinachofuata ni kwamba watafungua kesi ama ni nini sasa?
Hawajaniambia, lakini mimi niko tayari. Nadhani wakifungua kesi ni jambo jema zaidi. Ni jambo jema kwa sababu nia yetu ni tuambie ukweli wa Tanzania ili wajue aina ya viongozi walionao.
Sawa. Na huo wito wewe unautazamaje sasa kwa upande wako?
Mimi nautazama ni vitisho vya kujaribu kututisha na kutuonyesha wao wana nguvu, labda ndio hii waliosema wana mikono mirefu, lakini tunachotaka kuwahakikishia tu kwamba wao wana mikono mirefu, lakini na sisi tuna haki zetu kama wananchi. Hatutaogopa mikono mirefu inayojaribu kulinda au kukinga dhuluma.
Ndio.
Kwa hiyo tuko tayari, hatutakimbia wala hatutaondoka, tutakabiliana nao kwa namna watakavyokuja.